5:16.
Marko.
Nimefika mwalimu, 15:16.
Ndio.
Mariko.
Andiko la mwisho hilo ndilo linaleta swali.
Inasema Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Pretoria, yani nyumba ya uliwali.
Ndio. Nao askari Wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Pretoria, yani nyumba ya uliwali.
Wakakusanya pamoja kikosi kizima,
Wakakusanya pamoja kikosi kizima,
wakamvika vazi la rangi ya zambarau,
Alivuliwa akavishwa kwa ya rangi ya nini?
Ya zambarau.
According to Marko, si ndio?
Kabisa.
Na Mathayo aliona amevalishwa gani?
Amevalishwa jekundu, yani red color.
Ili tuamini Yesu yupi, Yesu kafa, tutaamini Marko ama Mathayo? Kazi iko kwako.
Hapa mwenyekiti ni mwadilifu, amesema ukiuliza swali jibu nini? Swali. Sasa na mimi nataka kukuonyesha ni wa jekundu au ni wa zambarau. Waebrania 13:8. Twende vizuri taratibu, sikiliza jawabu sasa.
Waibrania
13:8.
13:8.
Ndio.
Waibrania 13:8. Inasema hivi.
Twende haraka haraka.
Au ulikuwa umeniambia pole pole, sawa, acha nikimbie. 13:8.
Twende vitu haraka.
Yesu Kristo.
Sikiliza, Biblia anauliza ni wa jekundu wa Mathayo au wa zambarau wa Marko? Biblia inasema Yesu Kristo.
Yesu Kristo Ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Twende vitu. Ndiyo. Alafu alafu In other words, Biblia inasema Yesu ni mmoja. Sasa kama Yesu ni mmoja, mbona jekundu na hapa zambarau? Sikiliza jawabu sasa. Msomaji upo?
Unaniona mwalimu?
Upo eh?
Kabisa.
Haya, sasa kimbia moja kwa moja mpaka kitabu cha Kutoka 30:30.
Kutoka 30:30. Inasema hivi. Kutoka 30.
Yesu ni mmoja, iweje Yesu mmoja hapa zambarau hapa jekundu? Sikiliza jawabu.
Inasema Nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa ili wanitumikie katika kanzu ya ukuhani.
Sikiliza. Nawe ndiyo Subiri. Kwa hiyo katika utaratibu wa ibada kulikuwa na kuhani ambaye alikuwa anawekwa wakfu kwa kazi ya ukuhani, huduma ya utakaso. Huyu kuhani alikuwa anavaa vazi la namna gani? Kutoka 39:29. Sikiliza jawabu ili usije alafu baadaye ukasema hujajibika. Inasemaje haraka? Yesu ni mmoja, mbone Mathayo aseme jekundu alafu Marko aseme zambarau? Sasa tunakuletea kutoka mbali ndio uelewe vizuri. Kumbe makuhani walikuwa na mavazi special.
Kutoka 39
Aya 29. Haya mavazi ya kikuhani yalikuwa na rangi ngapi?
Na huo mshipi wa nguo nzuri ya kitani iliyosokotwa na rangi ya samawi, Rangi ya zambarau.
Sawa. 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 Ndiyo. Andika. Kwa hiyo vazi la kikuhani linalovaliwa na kuhani kwa huduma ya utakaso lilikuwa na rangi ya samawi, alafu alafu nyekundu, alafu Subiri.
nyekundu, yani zambarau.
Kwa hiyo vazi la kikuhani linalovaliwa na kuhani kwa ajili ya huduma ya utakaso, Biblia inasema lazima liwe na rangi tatu, yani zambarau, samawi, alafu na jekundu. Sasa ili Yesu awe alivaa vazi hili la kikuhani lenye rangi tatu, lazima kwanza awe ni kuhani ndio aqualify kuvaa vazi la kikuhani. Je, wewe Yesu ni kuhani? Waibrania 4:14. Tembea vitu haraka haraka.
Waibrania 4 14.
14. Je, Yesu ni kuhani ili awe alivaa vazi la kikuhani kwa utakaso wa ulimwengu?
Waibrania 4:14.
Inasemaje?
Aina basi
Basi
iwapo tunayo kuhani mkuu,
iwapo tunaye kuhani mkuu nani?
aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe Yesu ni kuhani. Kama Yesu ni kuhani, vazi la kikuhani lina rangi ngapi? Tatu: zambarau, samawi na nyekundu. Kwa hiyo Marko anaposema rangi ilikuwa ni zambarau, amekosea? Mathayo anaposema rangi ile ilikuwa ni jekundu, amekosea? Hata Yohana angetoka akasema ni samawi, angekosea? Rafiki yangu, unaona unatingisha kichwa unasema hapo sasa niko sawa. Kwa hiyo tumejibu swali. Alafu
Swali la kimtego sana. Nikauliza ni Yesu gani alivalishwa nyekundu na Yesu gani alivalishwa zambarau? Pale amevuliwa mavazi yake mwenyewe na ni baada ya kukamatwa na nini?
Na askari.
Kwa hivyo haya mavazi yanavalishwa ni ya wapi?
Ni ya jela.
Sio ya kikuhani.
Ya kikuhani.
Huyu anatuletea mavazi ya kikuhani na pale Yesu anavalishwa mavazi ya jela.
Mbona hatukuelewi huyu? Wewe umemwelewa lakini?
Sijamuelewa.
Yale ya kikuhani ndio yalikuwa marangi tofauti tofauti. Akavuli?
Akavuliwa.
Hatukatai. Hayo ya kikuhani yalikuwa vile. Lakini haya anayovalishwa ni ya nini?
Ya jela.
Ilikuwa ni ya prison, ni ya Kamete. Sasa tuoneshe ya prison inakuwa nyingine nyekundu, nyingine ya zambarau. Alafu akasema Yesu anayejulikana ni Yesu mmoja. Wapi? Unaogopea? Yesu si mmoja ndani ya Biblia. Yesu ni wengi. Twende 9, ni Matendo ya Mitume 9:36 ama 13:6 Matendo ya Mitume Aya, anasema ati Yesu ni mmoja.
13:6.
Nani alisema hivyo? Sikiliza, nitakuonesha Yesu wengi. Aha.
13:6.
Ndio.
Alafu ya bibi harusi hiyo la wanamuonea Yesu.
Yeye aoe Yesu abaki bashara.
Abaki.
Teremka chini.
Hawataki asikie raha. Inasema Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, Nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
ndio. Walipokwisha ndio nani? Jina lake Kumbe kulikuwa na Myahudi mchawi alikuwa anaitwa Bali Kwa hivyo Yesu si mmoja, maana kuna pia Bali Tuwaongezea Yesu mwingine.
Yesu. Yesu.
Wakolosai 4:11.
Wakolosai 4:11.
4:11. Wewe ukisema Yesu Yesu ujua wako wengi.
Anajifanya yuko busy.
Saa hii ana Google. Teremka chini.
Wakolosai
4:11 na Google aone kama ni kweli hiyo ni Biblia ndiyo ile ile uliweka pale. Teremka chini.
Inasema Na Yesu aitwaye Yusto.
ndio. Na Yesu aitwaye
Na Yesu aitwaye Yusto.
Na Yesu aitwaye Yusto. Ametoa swali nzuri. Umesikia kuna Yesu mwingine anaitwa Yusto. Kwa hivyo yale mavazi ni ya jela, na ndio nikauliza ni tutachukua ya Marko ama ya Yohana. Hiyo akajaribu kuficha na ya kikuhani, ndio kawaida ya kanisani. Swali akauliza.